Mtazamaji, visa vya hivi maajuzi vinaonyesha kuwa vijana wako katika hatari zaidi ya kuathirika na ugonjwa wa COVID-19. Licha ya hayo, utata unazidi kuendelea kuhusu matokeo tofauti kutoka kwa vituo vya kupima COVID-19 vya kibinafsi na vile vya serikali. Maswali yakiibuka kuhusu vipi Wizara ya Afya inakabiliana na hilo ili kuzuia Wakenya kupata matokeo fake. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Kwa wiki kadhaa sasa, Kenya imekuwa ikiripoti vifo vya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID. Isikuwe ni jambo fiche kuwa wengi kama sio wote ya wanaofariki ni wale ambao wanaugua magonjwa mengine au pia kuwa wakongwe. Lakini ugonjwa huu unapozidi kukita mizizi, siku zinavyozidi kusonga ndivyo mengi yanajulikana kuhusu ugonjwa huo.
Today we have reported 7 deaths. Out of these, there are 2 people who didn't have any coexisting medical indication or condition. So that is usually a source of worry for us, because then it means whether the infection is getting, they are getting a more serious form of the infection, which therefore means that we need to be able to warn the young people that not everybody who gets COVID, you could be that unlucky person who gets a more serious form of COVID-19 and therefore succumb to it.
Jambo ambalo halijashuhudiwa tu humu nchini, kwani hata Marekani. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 24 alianguka na kufariki baada ya kuugua ugonjwa wa COVID, ugonjwa ambao huenda aliambukizwa baada ya kuhudhuria sherehe na marafiki. Matukio ambayo sio jambo geni humu nchini miongoni mwa vijana wapenda raha.
So it is imperative that the young people take these precautions very, very seriously. Initially, in early phase of the disease, you remember most of the people who died had coexisting medical conditions.
Ila huenda changamoto ya kuhakikisha kuwa ugonjwa wa COVID-19 haujaenea zaidi unahatarishwa na tabia ya vijana humu nchini, kwani Wizara ya Afya bado inakumbana na ukosefu wa vifaa vya kutosha vya kupima halaiki, taswira ambayo ilisababisha sampuli kadhaa kusalia kwa muda kabla ya kupimwa. Hata hivyo, kufikia sasa Kenya inajaribu kuwapima watu zaidi ya 3,000 kila siku. Hii leo watu 4,261 wakipimwa, ambapo watu 461 walipatikana kuwa wagonjwa. Kaunti ya Nairobi iliongoza na visa 248, Machakos 97, Kiambu 20, Kajiado 15, Migori 14, Busia 12, Nakuru 11, Laikipia na Nyeri zikiwa na visa 7 kila kaunti, Lamu ikisajili visa 6, Uasin Gishu visa 4, Kakamega na Kisii zikiwa na watu watatu kila kaunti, Kisumu na Makueni zikiwa na watu wawili kila kaunti, huku kaunti za Mombasa, Taita Taveta na Bomet zikisajili kisa kimoja kila kaunti. Haya yakijiri, shule ya St Andrews Turi, kaunti ya Nakuru ilipokea mshtuko baada ya walimu 17 kusemekana kuwa wanaugua COVID-19 walipopimwa katika kituo cha Lancet, lakini siku tatu baadaye matokeo yao yakageuka na kuwa sivyo baada ya sampuli zingine kutumwa Kemri.
I think we need to do much more to ensure that the integrity of the results that we give, because they have a huge impact, both psychological, financial, and even social, becomes very, very accurate.
Walioathirika wanaitaka Wizara ya Afya kuangazia hili, ikitarajiwa kuwa visa hivyo vitaongezeka ili kuzuia madhara zaidi kwa walioathirika. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.